Shirikisho la mpira wa miguu duniani FIFA lilijadili na lishakusogezea story kuhusu matumizi ya VAR, Video Assistant Referee, kama ambavyo ligi kuu soka EPL itakaporejea. Ilitoka chaguzi kwamba watu wachague bwana, VAR itumike au isitumike, lakini hapo mwanzo kulikuwa kuna asilimia kubwa ya video assistant referee kuweza kutotumika kabisa, lakini FIFA tayari imetoa ruhusa ya kutumia au kutotumia VAR kwa ajili ya matumizi mbalimbali ambazo zitatumia mfumo huo pindi tu ligi hizo zitakaporejea. Lakini Premier League bwana, wao wameonekana wanahitaji VAR ibaki kama ilivyo, huku mashabiki wengi wakitaka itolewe na isiweze kutumika kabisa, kwa sababu pia msimu huu bwana kumekuwa kuna makosa mengi katika michezo tofauti tofauti, kama mchezo wa Manchester United, mchezo wa Liverpool, mchezo wa Manchester City. Pia ni moja kati ya michezo ambayo ilikuwa ina makosa tofauti tofauti kutokana na haya matumizi ya video assistant referee. Tamko kutokea FIFA chini ya rais wake Gianni Infantino imethibitishwa kuwa tayari ruksa imekwisha tolewa. Kama ligi itataka kutumia VAR basi ruksa, lakini kama haitaki kutumia basi pia imeruhusiwa. Lakini kwa ligi ya EPL bwana, uongozi wa bodi ya ligi umeamua kwanza inabidi iendelee kutumika. Msimu ukimalizika ndio hayo maamuzi mengine yatafuata, lakini kwa sasa hivi EPL hawafikirii kutoitumia VAR, bali wanataka iwepo kama kawaida, licha ya kuwa kumekuwa kuna makosa mengi. Wewe unashauri iwepo au isiwepo? Hebu niambie hapo kwenye uwanja wa comment. Mwanamichezo, asante sana kwa DSTV. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu uweze kupata story yote ile ya kimichezo ambayo nitakuwa nimekusogezea. Mimi naitwa Idmola, we out here.